Welcome back. Another game. Obviously, the last time we saw each other was against Barcelona. Ilikuwa Barcelona versus someone, nishasahau, but a very interesting game, and the reason why I've chosen to watch this one here ni kwa sababu obviously it's the first game yenye Amorim is leading Man United and what they are playing against Ipswich. Wacha nikupatie lineup ya Man U. Obviously Amorim is the new coach. Amekuwa akiwork with the United guys since Monday. Andre Onana on goal, obviously the second season ako hapa. Mazraoui, De Ligt, Jonny Evans in the back three yenye Amorim anatumia. And then tunaingia midfield whereby kuna Amad, Christian Eriksen, Casemiro and Diogo Dalot, Bruno Fernandes, Garnacho na Rashford ako mbele yao, meaning he's the guy that atakuwa na lead the line in terms of being the striker. I don't think uko na a lot of shocks juu the formation ile tulipredict 3-4-3. The only thing yenye naweza shangaza ni that Casemiro anacheza alongside, is playing alongside Eriksen instead of Ugarte mwenye tulikuwa tumepredict perhaps ndio atakuwa the partner mwenye ingekuwa na Casemiro. I think maybe ni kwa sababu Ugarte alirudi late from international duty with Uruguay. Perhaps ndio the reason hajakuwa included na maybe haja get a lot of training sessions this week. I think hiyo maybe ndio inaweza kuwa the reason yenye inaitwa Ugarte hajakuwa selected. The person leading Man U, Rashford, ako na only one goal, one assist this season in 11 appearances for Man U. And I think Rashford anakuanga na this thing of doing very well when a new manager comes in. I don't think that is headlines ama that is news. Kwa sababu every time United gets a new manager, he seems to find his feet ama to find his shooting boots ama his finishing abilities huwa zina pick up. But I think in my prediction Ipswich ndio iko na, out of everyone else mwenye Man U atacheza under their new coach, Ipswich ndio wako na the best kwa sababu they can go for it, yani in short hiyo ndio kitu namaanisha. Juu hizi teams zingine zinakuja after Ipswich when playing against United watakuwa na some sort of what watakuwa na Amorim, namaanisha Amorim atakuwa ameji set up vizuri kwa sababu this week ametrain only tangu Monday. Unaona team yenye itacheza nao next week, Man U atakuwa ametrain vizuri. Time ishaanza as I'm speaking. But yeah, I think itakuwa hao ndio wako na the best opportunity to get something from United kwa sababu Man U wakianza kupiga training from whatever, from Tuesday ama ni from Monday when they start preparing for zile games zingine, I think Man U they'll start learning the system yenye Amorim anataka. So Ipswich ndio wako in the best position of trying to shock United. That is easier said than done, but I also want to see how the back line ama the back three yenye he's using ama yenye Amorim anatumia, nani ndio atakuwa anacheza katikati sana, kwa sababu the person that is playing on the center ama in the center position of the back three ndio ni kama the guideline ama the compass. And so far I'm seeing De Ligt ndio ako hapo katikati. I think pia De Ligt, the reason why I thought that maybe he will be considered in that position kwa sababu he has very good ability on the ball. Amad, Bruno Fernandes running away. Fernandes, Rashford ashafunga. Nimekwambia Rashford under a new manager, he's good under new managers. First goal for United, barely 2 minutes in. Wow. Under new managers, Rashford anakuanga na hiyo kitu ya the next kama 20 games under Amorim, utaona Rashford ata pick up game yake. But Ipswich wamekuwa outsmarted kwa sababu the huyu ni nani? Amad Diallo ame run through the defenders.
You would expect Ipswich ndio anaweza funga bao kama hii in terms of moving forward quickly, but the game yenye tuliona Man City walicheza against Ipswich, tuliona the same, si Ipswich, Man City against Sporting, tuliona that the system yenye Amorim alikuwa anatumia ilikuwa one that inahitaji players that can run from one side of the field to another, especially when using a back three ama when using wing backs. One assist for Amad Diallo in this occasion. Second goal in the Premier League for Rashford this season. Haya, Ipswich hata they've barely set themselves up. Obviously, they have one of the biggest musicians in Ed Sheeran as one of their fans. Anytime they play, anytime Ipswich play at home, I think anakuanga in attendance. The United fans shamelessly washaanza kuimba songs za Amorim. Omari Hutchinson, huyo pia ni mnoma for Ipswich, anakuanga very handful. Jaribu kuchange wing hapa Mazraoui Tuanzebe. Tuanzebe alikuanga United a couple of years ago. Wanarudisha nyuma kabisa Ipswich. The most interesting thing yenye ni nataka kuangalia about Man U ama the reason hata yenye I've decided to watch this game ni previously ama under the Ten Hag regime, I didn't think that United walikuwa among the best team when it came to pressing ama to, yani pressing yao haikuwa very coordinated. Kuna times zenye Bruno alikuwa anaenda na press akiwa peke yake, anakimbia almost in the opponent's box akiwa peke yake. So na ile interview yenye Amorim alipeana when he was talking to Gary Neville, alisema that the players ama the wachezaji wake wanafaa kujua that you can't play the whole game pressing ama running and trying to win the ball back against your opponents. And I think hiyo ni one of the things yenye Man U I think one of the first few things zenye ata improve about the United setup ni the fact that they'll have to be very coordinated. Si hata ati wana press kila saa ama mmoja na press wengine wako nyuma. They have to be very coordinated when it comes to pressing ama they have to be on the same page. Si mmoja anafanya vitu alafu the others are wanashangaa juu kumekuwa na, okay, obviously ilikuwa under Ten Hag, so watu wa Man U watatumia hiyo kama excuse, but I think wanajua that kulikuwanga na times zenye Fernandes ndiye alikuwa na press akiwa peke yake, alafu unajua akipress akiwa peke yake hiyo inamaanisha that anaacha spaces behind. Bruno Fernandes ana win the ball back for United. Liam Delap ndiye ana lead the line for Ipswich. Liam Delap alikuwa anachezea Man City, alikuwa part of the City Academy. Alipata a couple of chances for the first team, but as others hiyo hakuweza ku take off ama hakuweza ku solidify himself in the Man City startup. Eriksen wide. Amad Diallo ndio anacheza as the right wing back. Wow, hiyo Eriksen unge hit the target hapo. A friend of mine mwenye ni wa Man U alikuwa ananiambia that Antony ndiye ati angecheza as the right wing back, na did I disagree? Nili disagree, but I think kuweka Amad was a better choice than poteza chance hapa Ipswich. Kuweka Amad Diallo in that position is better off than Antony kwa sababu I think Diallo in terms of defensive contributions is better off than Antony.
United, obviously they are building from the back. I don't think that sahi kuna team yenye it doesn't use that system. But I think the Amorim regime itakuwa yenye, considering the formation that they are using, itakuwa ni regime yenye ina rely on technical players, meaning that kama wewe si mtu unaweza cheza mpira na you can't play with the ball on your feet a lot of times, I don't think utakuwa taken into consideration for. Nataka kuona venye Man U ana press hapa. Omari Hutchinson anazungusha Jonny Evans. Hutchinson na cross hapa inaenda ile pande ingine inatoka. Throw in ya Ipswich. Jonny Evans, I think ndio the only weakness yenye I think ako hapa na I think if he doesn't play as the center back mwenye ako katikati, I think akiwekwa anywhere along that back three anakuwa exposed kwa sababu ya pace. When Luke Shaw atakuwa fit, I think that yeye ndiye atakuwa the best option kucheza as uzuri ya Luke Shaw anaweza cheza kama as the left center back ama anaweza cheza as the left wing back. The perfect 11 for Man U in my opinion ingekuwa Lisandro Martinez as the left center back na Luke Shaw as the left wing back. But sasa ukiweka Luke Shaw kama left wing back inamaanisha that Dalot it's either acheze ile side ingine ama akose kucheza. I think sasa selection ya Man U sasa itakuwa inakuwa very interesting. Rashford piga natafuta Garnacho hapa. Kulikuwa na some, sijui kama mliona ile nilimention last time, mara ya mwisho tuliona game ya Man U ilikuwa ni ile time yenye Garnacho alikuwa, au tulikuwa tunaongea na mtu alikuwa, kuna fan mwenye alikuja akaanza kuongelesha Garnacho. Huyo fan anaitwanga Planet Faz na alikuwa anajirecord, alirecord akiongelesha Garnacho akimwambia good first touch. Hence ile bao yenye Garnacho alifunga kucelebrate kwa sababu ya hiyo. Ilikuwa a very weird situation kwa sababu I don't think as a professional player ati fans wanafaa kukufanya usicelebrate bao. Anazungusha mtu hapa Hutchinson. Napatia huyu number 7. Huyu number 7 wa Ipswich kila time anapata bola ako na a lot of fuck. Pigwa ndani hapa, Onana anatoa. Huyu number 7 wa Ipswich anapata a lot of chances in. Sasa huyu anafanya nini huyu defender? Ah, amepigwa direct. A good effort on goal. Onana amesave lakini decent save hapo. And this is the thing yenye I think Ipswich watasuffer is that they might not be able to do what? To take advantage of the chances zenye watapata leo. 11 minutes in, Man U wako na bao walifunga within the first minute ama 1 minute 30 seconds in walikuwa na bao. Ipswich wamekuwa na a couple of not chances as in juu hazijakuwa very open, but hii the last one yenye wamepata was their best tangu game ianze. Man U wakishinda hii game I think watakuwa on 18 points. Watakuwa somewhere hapo in the number 10 hapo, number 10 hapo ama number 9. Wow, huyu defender amejaribu. Rashford was chasing him in behind. Ipswich walishinda the last game against Tottenham. The only team kwa EPL yenye hawajapata win ni Ni Leicester na Southampton, I think. But coach wa Leicester amekuwa sacked, so maybe the Southampton guy is up next. But nimeona leo Southampton wamefunga, wameshindwa 3-2 na Liverpool, meaning ni kama they had a good game. Na ile bao ya mwisho yenye wamefungwa ilikuwa penalty, meaning that maybe walijaribu kucheza vizuri against Liverpool. But hawa Ipswich, they do this a lot. Hadi nakumbuka ile game yenye the first game of the season yenye walicheza against Liverpool. The first half Ipswich walikuwa decent. Juu hadi walimanage ku go into half time with a 0-0, but second half venye ilifika ni kama wali fall apart ama ni wali lack concentration. Juu hadi ile bao yenye Salah alifunga, I remember it very well. Ilikuwa bao yenye the defenders walikuwa wamelala. Tuanzebe, obviously nimemention he played for United. Throwing hapa ya Man U. Dalot bado hajarusha. Finally. Eriksen, nimeona news zikisema that United bado they'll part ways with Eriksen in the summer. And I think one of the challenge yenye Amorim atakuwa nayo ni kuweza ku get rid of these older players akina, yani ni ku get rid, na si in a bad way, ni ku get rid of these older players ndio alete new players that can be able to execute the system yenye anataka kucheza. Garnacho spreads it wide for Amad Diallo. Poteza mpira hapa number 7 wa Casemiro. United wana control. Wana control, wana control. Hawakai kama wanacheza ile system ya desperation. And as I said that, Casemiro gives the ball away. I think in the summer kutakuwa na very big conversations. Juu mtu kama in terms of clearing the dead weight yenye Man U wako nayo akina Eriksen, nani mwingine? Eriksen, sisemi hawa ndio wanafaa uzo, but I'm asking questions whether you get rid of these players, you bring new ones. Eriksen, Jonny Evans, Luke Shaw pia ako kwa hiyo list juu akuangi available. Nani mwingine? Na kuna player mwenye nasahau kumention, especially wenye ni midfielders. Omari Hutchinson. Pelekwa Casemiro chini, foul ya Man U. 16 minutes in. The first few minutes Man U wamekuwa very, especially after getting the goal. Juu hii ndio inakuwa kitu moja yenye nashindanga nikisema na hata jana nilikuwa nasema time ya Barcelona. When it comes to big team, mkifunga bao moja ama mkifunga bao mbili, ni kama mnafaa kukua sasa you switch into the gear of controlling the game. Si muanze kupanic ama muanze ku force chances. Penye kwanza venye wamepata an early goal inamaanisha that Ipswich wataanza kukua desperate early on, meaning that unaweza wa force into making errors ama making mistakes. So just control the game. Chance yenyu ikikuja, take it. Garnacho running away from Tuanzebe. Garnacho on a shoot. Very off target. Other player mwenye niko na question about yeye in terms of Man U ni mtu kama Mason Mount. Mason Mount kwa formation ya 3-4-3 anaweza cheza wapi? Fans wa Man U wanasema Eriksen should go. Ukisema na Dalot unamaanisha Dalot pia anafaa auzwe ama? Kwa sababu I don't think Dalot atauzwa. In my opinion, is the best fullback mwenye mko nayo in the club sahi. Juu Dalot ako better off in terms of ako good, ako decent in attacking na ako pia decent in defending, especially last season. Last season I think Dalot alikuwa among your top 3 players, if I'm not wrong. Diallo anaanguka chini hapa. So I don't think that Dalot watamuuza, considering that yeye pia is a Portuguese international na the manager mwenye wameleta ni wa Portugal. If I'm not wrong, maybe Dalot alikuwa Sporting kama sikosei, but obviously si miaka zenye Amorim alikuwa hapo. Dalot is the best fullback mwenye ako kwa hiyo club. Nani ako better than him? Who is better than him? Huwezi niambia Shaw juu Shaw hakuangi available. He's always injured. In the last 3 years Shaw amecheza games ngapi? Out of the total games zenye Man U imecheza. Mazraoui amekuja juzi, so huwezi sema ati you have a very big sample size. Bissaka si mliuza, so kwa swali nani pekee ndiye amebaki? Best fullback Man U ni nani? Mr. Morgan. In your opinion, who is the best fullback in Manchester United? Dalot being our best player shows how poor we are. Yes, but bado you can't take away the fact that he's the best fullback. Si best player, si best player. I don't think alikuwa the best. Alikuwa among the top three, but I don't think alikuwa the best. Hakuwa standalone. Mazraoui is the best. Na ameanza game ya leo. Hajaanza game ya leo. Sisemi hiyo ndio ati sisemi tunamjudge na hiyo. But especially kwa system ya 3-4-3, I don't think Mazraoui is the best. Mazraoui is better. Unaona mkicheza back four ile yenye he's an attacking fullback, hiyo anaweza kuwa successful kwa sababu ako hapo CB. Kwani sijaangalia full lineup. Oh, anacheza ile side ya juu, yeye ndiye anacheza nyuma ya Amad Diallo. Eh, kuna reason yenye anachezeshwa as the center back. As one of the center backs, I mean. He's very good on the ball. Sisemi he isn't the best on the ball. Kwa sababu I think Man U sahi will have sasa to change into having players wenye they are very technical ama players wenye wanaweza, they can play the ball with their feet. Si necessarily hata kukua very good in terms of kukimbia ama yani lazima mkuwe na players wenye wanaweza, especially system yenye sasa mtakuwa mna implement from today ama from Monday moving forward. I think mta rely sana on players wenye wako good on the ball. Mazraoui, I still hold the fact that I think Dalot is the best fullback currently as of today. What do you think of the first 20 minutes? What do you think of the first 20 minutes, Mr. Morgan, from a Man United perspective? Lack of depth, that's why ako CB, he is solid. I don't think mko na ati lack of depth kwa center back. Ni players wenyu, hamna lack of depth, mko na players wenye wakuangi available. Hiyo imaanishi lack of depth. Lack of depth inamaanisha that you have no players that can play there because hakuna mtu ako kwa hiyo club mwenye anaweza. Si mko na Maguire mwenye ni center back. Luke Shaw anaweza cheza hapo kama center back. Angalia bench. Angalia bench. Acha tuangalie bench. Hata niangalie bench. Juu the fact unaona Maguire kama angekuwa fit angecheza hii game.
If Maguire is fit, I think yana kwanza system ya back three, I think Maguire anaweza excel vizuri sana kwa sababu haya bench iko na Malacia. Nilikwambia kwanza, first of all unafaa ku acknowledge point yenye nilikwambia ile siku. Nilikwambia that mkipata new coach, our fraud players wenye wamekuwa na injuries wataanza kurudi wote. Au wengine niko sure wako wanataka kucheza under Ten Hag. How is it possible that Malacia amerudi at the same time, Mount amerudi at the same time, Shaw amerudi at the same time, Mainoo amerudi at the same time, Antony ameishi kuwa but Yoro pia amerudi at the same time. Hao wote wako wanataka kuchezea Ten Hag. Acha tuangalie bench. Bench yenyu iko na Malacia, Shaw, Mount, Ugarte, Mainoo, Højlund, Zirkzee na Antony. Ukiangalia center back, wacha tuangalie center backs wenye wako kwa club yenyu. Ndio ushike point yenye namaanisha ya lack of depth. Namaanisha mko na players already. Sikia center backs, Ipswich wamepata a bit of momentum hapo. Sikia, tuhesabu center backs. Tuhesabu center backs ndio uone hii point yenye nasema ya dead weight. Lindelof, Martinez, Yoro, Maguire. Hao ni wanne already. Hao ni center backs pekee, sihesabu ma full back. Haya, De Ligt na Evans, hao ni six already. You already have six center backs in your club. Poor corner by whoever is taking the corner for Ipswich. Garnacho anasuasua na mpira ananyang'anywa. You already have six center backs in your club. Okay, basi si lack of depth but injuries. Aya, acha I pose a question for you sahi. To assume we are living in a perfect world. Unaweza chagua nani as the three center backs wenye watachezea Man U? Assume kila mtu ako fit, wote hawana injuries, wote hawana issues off the field, wako perfect. Nani unaweza chagua as the three center backs wenye watachezea Man U? Who are the three center backs wenye unasema hao ndio your starting 11 or your starting back three? Aya, Martinez obviously huyo ni left center back, De Ligt katikati na Leny Yoro as the right center back. Okay, hii ina make sense. Sasa in the same perfect world nipatie the fullbacks wenye watakuwa wanacheza in that 3-4-3 ya juu, mwenye ako side ya left na mwenye ako side ya right. I think Dalot atakuwa one of the sides. Especially unaona especially hii side yenye hii side ya chini ni side ya left yenye amnanga very good players wenye wanaweza defend hii side ya left. Kwa sababu mkiweka Garnacho mbele, yeah, he is not very good at tracking back. Rashford pia amekuwa na issues zake za kutrack back, meaning left wing back wenyu ndio itakuwa the more defensive wing back. You understand? Na ndio maana nasema Dalot atakuwa anacheza hapo sana in my opinion. Lakini bado it's very early on kuanza kupredict vitu zenye Amorim anaweza implement. Considering that your left side previously ama over the last few years side yenyu ya left ndio imekuwa very poor defensively. I think Dalot ndio atakuwa the fullback mwenye atakuwa anacheza hiyo side sana. Rusha katikati. Sema aje Mr. Morgan. Okay, fullback choices za Amorim ni ngumu juu hatumii natural fullbacks hapo always, unlike Tuchel. Pelekwa chini hapa, free kick nje ya box. Sijashika hiyo point Morgan yenye unasema.
Fullback choices za Amorim ni ngumu juu hatumii natural fullbacks hapo always, unlike Tuchel. Unamaanisha Tuchel anatumianga natural fullbacks, lakini Amorim, I think nani anaweza cheza as a fullback? Dalot anaweza cheza as a fullback wakiwa na Luke Shaw. Juu fullback unahitaji mtu mwenye they are also good going forward as much as they are defending, bado lazima na wakuwe na gas ya wanaweza cheza, wanaweza go up and down that side of the field for the longest part of the game, kama 70 minutes ama 80 minutes. Si anacheza first half alafu second half ana disappear. Free kick for Ipswich 27 minutes in. I don't know if you agree with that point. Okay, what I mean, wing back profiles za Amorim different. Okay, hiyo ina make sense juu kama leo ame free kick direct kwa goalkeeper. Kama leo amechagua kugo for one defensive, one attacking fullback. And I think hiyo ndio itakuwa the custom ama itakuwa the constant theme. Kwa sababu ile side ingine ya juu, I think Mazraoui anaweza saidia Amad. But kama Martinez angekuwa fit, kama Martinez angekuwa, ulisema kuna ile point ulisema kama Martinez, if Martinez is here, hii point yenye ulimake hapa, if Martinez is here, Dalot doesn't play today. I don't think hiyo ni ukweli kwa sababu I don't think Martinez atacheza as the, si Dalot ndiye anacheza kama the left wing back. Morgan. He's not playing as the left center back. Left center back ni Jonny Evans. Kama Martinez angekuwa, Evans ndio hangekuwa, si Dalot. Ama that is what I think kwa sababu Martinez is a left center back. Hata ukienda uangalie previously Argentina wakicheza, yeye anacheza kama achezi kama as the one, anachezanga hiyo position ya left center back. Saa zenye Argentina wana implement method ya back three. So if Martinez was fit, Jonny Evans ndiye hangekuwa. Ipswich wako very boring. Wanacheza good football alafu wakifika pale in the end they are not able to come up with a decent chance. Tangu ile yenye ilikuwa cutback, Szmodics akapiga direct kwa goalkeeper, I don't think kumekuwa na anything else. Another point, okay, reason nasema Dalot ni juu Mazraoui ndio angecheza left wing back. So in your opinion, if everyone is fit, Mazraoui ndiye atacheza left wing back, alafu kwenye Mazraoui anacheza sahi kama the right center back, Leny Yoro acheze hapo. So according to you, in the perfect ama in the fully fit, wacha tu, let's go with in the fully fit. Okay, unajua saa umenichanganisha kwa sababu saa zenye tulisema when United has 100% of their players available, uliniambia that your best 11 itakuwa yenye Leny Yoro wako. Uliniambia that this is the best 11. Nimeweka hiyo comment kwa screen. Uliniambia that, nilikuuliza what if everyone is 100%, who is the back three? Ukaniambia Martinez, De Ligt na Leny Yoro. So I'm trying to build back from tushaweka as the back three. So nilikuwa nakuuliza nani watacheza kama wing backs mbele ya hawa sasa. Hutchinson ana miss. Imegonga mana hapa. Okay. Hii ni situation ya leo. Rashford anajaribu kukimbia, anapelekwa chini. Okay, hii ni situation ya leo. Unasema leo Martinez angekuwa fit, yeye ndiye angecheza. Oh, angecheza along. Oh, hii yenye iko hapa juu. Okay, nimeshika sasa. Si mimi ndio nilikuwa najicontradict. Hii comment yenye umesema hapa ni unasema that Martinez angekuwa CB alongside Evans na De Ligt leo. Is that correct ama nime misunderstand tena? According to you, kama Martinez angekuwa fit, angecheza alongside Evans na De Ligt leo. Is that what you're saying? Ama juu naona umesema okay, hii ni situation ya leo. Unasema that the previous comment ulikuwa umemake ni leo. Oh, so unasema leo kama Martinez angekuwa fit leo, back si back center back wa mwisho ingekuwa ati wa mwisho, the back three yenye Man U angekuwa nayo ingekuwa Martinez, Evans na De Ligt, meaning that yes, exactly. Bas, kwa hivyo sasa we are on the same page. Wacha tu discuss mambo ya leo, alafu tuta discuss mambo ya in a perfect world after hii discussion. So kama Martinez angekuwa fit leo, mngecheza na Martinez, Evans na De Ligt. Okay, hapo sija disagree. Swali yangu ni hii, kwa hivyo Mazraoui ndio hangekuwa, meaning that Mazraoui ndiye angecheza as the left wing back, meaning that Dalot ndiye angekuwa kwa bench. Nime represent argument yako yote in that situation ama in those words. Is that what you're saying? Is that true ama nimekosea anywhere? I think hapo nimecapture kila kitu yenye nimesema. Aya, anasema precisely. Meaning that wewe unasema Mazraoui ndio the better kwa okay, kwa leo. Okay, mi nashinda nikichanganisha argument ya leo na ya the sasa tukiassume kila mtu ako fully fit. Unashika, kila mtu ako sure, ako available, Yoro ako available, Antony ako available. Nani ndiye anacheza as the left wing back? Piana ball, piana ball. Nice. Rudi ndani, rudi ndani. Ah, huyu jamaa anashinda akicross ball hapa ya nini? Si ushoot. Huyu mwenye anavaa namba 7 anaitwa nani? Barnes. Kila time anashika ball anataka ni kama ana itch kucross hiyo ball. Acha Man U wafunge bao ya pili tu saa hii. Haya, Garnacho katikati, Garnacho, Garnacho. Garnacho against Tuanzebe, anarudisha nyuma. Garnacho pelekwa chini. Refari anamwambia amka, acha mchezo. Tuanzebe very very good defensively hapo. Omari Hutchinson is sijui mbona na expect Ipswich they play better than the way they, ama ni juu wanacheza against Man U. I thought, ni kama nilikuwa na expect ati Ipswich watacheza vizuri. Who am I kidding? Who am I lying to? Precisely. But I think hiyo fullback ya Man U itakuwa very very interesting kwa sababu I think players wengi sana watakuwa wanaangalia the new manager wakisema that wakitaka kupewa chance ya kujiprove Na itakuwa eh? Nasikia that huko kwenye VAR inakuanga there's a fire huko, so VAR is not available sahi. So VAR as of now it's not available kwa sababu there's a fire where kunaitwa Stockport ama kunaitwa Stockport Park kwenye VAR headquarters ziko maybe. So VAR is not available. That's one story for you.
United won kwa sababu VAR haikuwa juu kulikuwa na moto kwa VAR. Oh no. Imagine sasa kukuwa na decision yenye inahitaji VAR, what will happen? Tuna go back to old school football yenye Man U walikuwa na cheat on every decision. Sasa kukitokea penalty hapa Man U wanaweza furahi sana. Inaweza warudisha back to the Ferguson days. Mkiwa na Mike Dean. Mnakumbuka referee alikuwa anaitwa Mike Dean? Alikuwa anapuliza penalty to Man United, penalty to Man United. Yeah, wanasema VAR is down kwa sababu huko Stockport Park there is a fire. So I don't know why they are suffering from third world problems by the looks of it. VAR is down. Sahi you can cheat. You can do something. Nani anaweza shika handball hapo ikose kupeana? Bruno Fernandes. I see what the EPL is trying to do. Hey, they are trying to make sure that you guys score many goals sahi. Wanataka kuwapea opportunity. Tangu VAR ikuwe introduced. The robbers today. You already have the goal. Hii ni offside. Hiyo ni offside, ref. Hiyo ni offside. Ona Dalot alikuwa offside na wajainua. Hiyo ni offside, bro. Ama hata linesman ameenda juu kuna moto ama ameenda kuzima moto. Robbers today. Man U hawezi kuwa robbed. When was the last time Man U alikuwa robbed? Name five situations in the last 5 years zenye Man U alikuwa robbed. Nitakunamia moja. Ile penalty against West Ham, hiyo ilikuwa robbery. Kama hiyo penalty ingepeanwa, man wetu Ten Hag angekuwa na kazi bado. Ameuza! Oh my God. Ameuza aje hiyo bana? Mbona ana shoot hivyo na fujo bala place? Mbona ameweka power shot bala a place ball? What the hell? Ilikuwa chance unaficha huko far post. Jamaa ameshoot direct kwenye Onana ako. Ipswich ni match fixers. Ipswich ni match fixers. Bruno Fernandes red card. Bruno hawezi pewa red card. Si alipewa red card ile game ya Spurs mkaappeal ikakuwa overturned. Next Man U mko na nani kwa EPL na kwa Europa League, Mr. Morgan? Unacheza nani kwa EPL? Kwa EPL mko na nani na kwa Europa League? Still ilikuwa robbery. Gani ya Fernandes ama penalty? Ile penalty ya West Ham. VAR is down because there is a fire. Weka hapo shot. Ah, Ipswich ni match fixers wallahi bilahi. Ipswich ni match fixers. The Bruno red card unasema ilikuwa harsh, haikuwa robbery, ilikuwa harsh. Ah, huyu jamaa amemiss aje hiyo chance. Hii ni match fixing, bro. Amemiss aje hiyo chance. Ako ananga goalkeeper ako hapa. Piga ball pale far post. Bro anaenda na shoot hapa na fujo. Timu ndogo ni timu ndogo tu. Man on form Delap mwenye amekuwa akiscore goals left, right and center anapiga direct kwa goalkeeper. Wow. Wow. Match fixing. Man U watafunga bao ya pili before first half ishe. Wait and see. Lakini sasa ni kama mmeanza kukua run apart sana, Mr. Morgan.
Ni kama the last 5 minutes mmepatikana sana. Omari Hutchinson. Bodo Glimt. Oh, golazo! Ficha kitu. Imepelekwa huko juu kabisa. Very nice. Very nice. 1-1. Hawa Ipswich wanafaa kuwa na bao mbili saa hii. Hii inafaa kuwa their second goal. Ed Sheeran anaruka up and down. Anaweza ingia hata perform saa hii. Akuja perform half time. Kama venye Super Bowl huwa ana perform. Bodo Glimt mko home ama away, it doesn't matter, hiyo ni timu ndogo. EPL mko na Everton, Arsenal, Forest. Everton jana walishindwa kupiga mtu ako na red card, hiyo bao ni kali sana. Ah, deflection. Deflection ya nani? Nani amedeflect? Ni wa Man U ama ni wa Ipswich? Juu kama ni wa Ipswich unaweza kuwa offside, anaweza kuwa offside. Meshaekelewa moja. In the last 10 minutes Man U umesukumwa sana. Ni kama Ipswich they are running around you. Especially katikati, ni kama Eriksen amechoka choka kiasi. Everton, Arsenal, Forest. Haya. VAR is back. Thank you VAR for ameguza handball huyo ref. Huyo wa Man U ameguza handball. Fernandes ameanza kuwa desperate. Fernandes ameanza kuwa desperate, desperado. VAR should check that. EPL robbery was obvious. Imegonga mtu wa Man U, haijagonga mtu wa Ipswich. Zirkzee ako pale kwenye bench ana shout. Unaweza dhani akiwekwa anaweza make impact. Throw in ya Man U hapa 1 minute to half to 45 minutes in. Eriksen piga cross nje ya box. Hey, Mazraoui angevuruta hapo. Amad direct kwa goalkeeper. Peleke half time ref kindly. Amegongwa kichwa. Evans amegonga kichwa. VAR should we, hiyo ni imegonga mtu wa Man U. If I'm not wrong. Hiyo inafaa kuwa yellow card. Hiyo ya Delap inafaa kuwa yellow card. Amemgonga na mkono. Amemgonga na elbow. Yeah, hiyo inafaa amemgonga na elbow kwanza alafu akamgonga na shoulder. Mkono imemgonga. VAR wanaangalia hiyo. No further actions. They were going for the ball wote wawili. I'm joking about mambo ya VAR. VAR inaniboingi sana. Mbona EPL hawajaweka semi automated offsides? Niliona that clubs walikuwa wanasema they fear that EPL haita implement hiyo system. Why? Tangu 2022 hiyo system itumike kwa tangu 2022 venye hiyo system ilitumika kwa World Cup, tukacheza one full season, season 22, 23, 24, bado hawajaweka, bado hawako wameiweka. Why? Na huwezi niambia ati yao they don't have fans. Juu wanashindanga wakituambia they are testing it. What does that mean? Kusema wana test ni kumaanisha nini? Kwani watu wenye waliitumia kwa World Cup hawako wameitest?
But Man U walicheza vizuri the first 20 minutes. So, hata si 20 minutes, the first 30 minutes Man U walikuwa good, walipata bao waka control game. In the last 10 minutes ni kama wame format, wamerudi back to the glory days of Ten Hag. Mazraoui anapelekwa chini na Delap. Delap ni kinawana fujo. Huyu Delap, he's losing his head. Former City player hapo Delap. Hiyo ni foul ya Mazraoui, amemsukuma. Mazraoui amesukumwa kutoka nyuma, hiyo ni foul. Offside. Rashford offside. Peleke half time. Very good first half from both teams. United started very well, in my opinion. But yep, the first Man U walikuwa wamefunga within the first 2 minutes of the game. And they looked ni kama they are very comfortable, walikuwa na build very well. Chances here and there in the first 30 minutes for United. Alafu after hiyo ni kama the other team Ipswich, they started growing into the game. Walianza kupata chances. I still think Ipswich ndio wamepata the most chances of the game, if I'm not wrong. But hawako very clinical. Juu hadi hiyo bao yenye amefunga kuko na some form of luck. As good as it was, it was a wonder strike. Ilikuwa na deflection hapo. Onana with very good save hapo, preventing Liam Delap from equalizing. Ilikuwa very very good save. And yeah, game ni kama Man U in the last what? The last 15 minutes ni kama Man U wali lose momentum kidogo. Sijui kama Amorim is that courageous kuweza kuimplement changes during halftime. I don't think so. Kwa sababu the first 30 minutes timu yake ilicheza venye inafaa. I thought walikuwa na execute venye wamekuwa wakipractice. I don't think ata make changes yet. Ataenda scream ama aende start telling them kwenye wamekosea, kwa sababu ni kama wame lose legs in the last 15 minutes. Ni kama walianza vizuri alafu wakachoka. But I also think that hii team ya Man U iko very bado hawako accustomed to the playing style yenye Amorim anataka ku execute. I don't know kama Morgan is still around atupatie thoughts zake za first half, venye aliona kama how if they did well ama they were not that good. Sijui kama views zake za the both teams. If you're here you can comment, utuambie venye umeona, ama hata kama mtu mwingine mwenye ako hapa you can comment, you tell me venye umeona hiyo game ikikuwa. Safaricom they are very wamekuwa jokers siku hizi. I don't know what is happening to the internet ya Safaricom. Inapoteza, inakaa ikipoteza poteza connection. I think hiyo first half tumeongelea sana tactics. Should we peep into the goals zenye Liverpool walifunga leo? As painful as that is for someone that supports Man City. Bro is already tired. Wanaongelelea nani? Wanaongelelea nani? Amorim. Man U watashinda hii game. I still think they wako na the firepower.
Ama wako na the what the wako na the tools to be able to swiftly deal with Ipswich. Ndani nione hizo bao zingine zenye kina Salah walifunga. So boys, Liverpool ndio ilifunga bao ya kwanza. Salah alifunga the last two goals for Liverpool. Mohamed Salah has now been directly involved in more goals than any other player in the Premier League this season. 10 goals, 6 assists. Wow. Tuone Szoboszlai venye alipiga bao. Ah, Southampton hawako serious. Unaniambia umefungwa na sadaka? Hawako serious. Kama hiyo bao yenye Szoboszlai hawako serious. Na hiyo bao sasa inaweza fanya huyu manager wao akuwe sacked. Juu previously watu wamekuwa wakiambia Szoboszlai. Ati Szoboszlai. Watu wamekuwa wakiambia Russell Martin, stop playing from the back every time. Acha kuforce. Mna force kuplay out from the back kwa nini Southampton? Hiyo bao yenye wameconcede is very poor goal. Very, very, very poor goal. Acha tuone venye waliequalize. Ilikuwa penalty na Southampton wanakuwa na mapenalty. Sijui kama mshai notice. Oh, goalkeeper alisave. Goalkeeper wa Liverpool Kelleher alikuwa amesave hiyo. Okay. Alafu Southampton wakafunga bao ya pili. Liverpool hapo walikuwa opened up. Chobo. Ama ni mimi niona zangu. Bao yenye Liverpool walifunga ya pili. Deflection ama. Ilifichwa, si chobo, ni kufichwa ilifichwa. Salah ka equalize ikakuwa 2-2. Goalkeeper unafanya nini? Goalkeeper wa Southampton ni nani? Ni Ramsdale obvious. Ramsdale ndio anaweza fanya kitu kama this is typical Ramsdale. Ah, Ramsdale anafanya nini? Acha nikuje, nitakuja nione hii bao ya mwisho ya Liverpool alafu tuangalie hiyo comment. Salah alidungwa pena hapa dakika 82. Ikafichwa. Ramsdale alienda the right side but ilikuwa imefichwa. Ramsdale is a very weird guy, bro. Very weird guy. Very weird guy. Hiyo bao yenye Salah aliequalize ikakuwa 2-2, Ramsdale alikuwa anafanya nini? Hata tukiamua kukuwa serious tu. Ramsdale ulikuwa unaenda wapi kwa hiyo bao? Wow. Haya, turudi kwa attention ya story ya Man U na Ipswich. Mr. Morgan anasema that I think we've been good for like 30 minutes ahead, but we didn't create many chances, especially after hiyo bao. Na hii ndio inakuwa disadvantage ya early goal, ni ati timu yako inaweza get too comfortable, kwa sababu I think mlifunga bao mapema, yes. After hapo mka create chances kama mbili tatu. Kuna ile yenye Garnacho alipiga out wide, hata sikumbuki ingine other than that. Kuna ile yenye Amad alipiga direct kwa goalkeeper. Yeah, but we didn't create many clear cut goal scoring opportunities. Very good words hapo. Sema clear cut goal scoring opportunities anamaanisha Man U hawaja create any big chances since that after the 30 minutes zilipita. Ipswich dominated the last 10 minutes of the half and deserved to be in front like wakuwe equal na nyinyi 1-1 ama waongeza bao wengine juu.
I think wamekuwa na the best chances. Ukichukua chances zenye Ipswich wamekuwa nazo hii game upe Man U, alafu uchukue za Man U upe Ipswich, Man U angekuwa na mabao kadhaa. Juu hizo chances za Ipswich I think wame mess around nazo sana. Alafu anasema alafu si Ramsdale alicheza leo. Si Ramsdale. Oh, unamtetea. Acha tuone nani alicheza leo. But huyo goalkeeper mwenye ameshikia Southampton hapo ni fraud. McCarthy, McCarthy. Ulikuwa unaenda wapi, McCarthy? Ramsdale ako wapi? Oh, Ramsdale ako na broken finger. Ah, he's a Ramsdale. Ramsdale, pole pole. I've been blaming the wrong person. Lakini huyo goalkeeper you can tell hajazoea kucheza sana. Kama he's doing that against Salah, he's doing that against Salah of all people. Nilikuwa niseme nini? Second half una expect nini, Morgan, as we try and drain the minutes zenye zimebaki za hii game before second half ya ifike. Second half changes. Do you expect Amorim make any changes ama what do you expect from United in the second half? Anasema I watched the Liverpool game earlier and Southampton played well but mabao waliconcede were a joke, eh. I think Southampton wako na hiyo shida. Wako na kila mtu mwenye ana watch Southampton akicheza anakujanga ananiambia hivyo. Anakuja ananiambia that wametengeneza very good chances, walicheza vizuri but wana concede stupid goals. Hata Wolves wako na the same issue. I don't know kama you've seen that. I don't know if you hata Wolves wako na the same issue. Lakini Wolves jana walipiga Fulham 4-1 ama ni 4 what. Wolves jana walicheza very good. Repeated attempts failing to build up well. Hiyo ni mambo ya Southampton ama ni mambo ya Man U? Repeated attempts failing to build up well. Dibling, by the way, is very good. Is very good. Kuna game yenye Southampton walicheza ilikuwa earlier part of the season. Dibling alikuwa si Arsenal, ilikuwa one of these other teams. Nakumbuka Dibling alikuwa mnoma sana hiyo right wing wao. Na bado ile siku Southampton walicheza against ilikuwa Arsenal at the Emirates. Southampton walikuwa very stubborn on that day. But I still think that Southampton hawajapata any win under their belts. Ama wako na one win, wako na one win. Walishinda nani? Who did they win against? Palace pia wako in trouble. Sijui kama umenotice hiyo, Morgan. Palace pia wako in trouble sana. Kama hao wako number 19 sasa with 8 points. Leicester wamesack manager wao, FYI kama mjaona. Southampton definitely. Hiyo point ilikuwa about Southampton. Russell Martin ana stick to building up vile wanajiletea shida. Oh, okay, ina make sense. Hiyo ndio criticism yake kubwa. Ni kama huu manager ameamua he will do it till the end. Manager mgani mwingine alikuwa anafanya hivyo? I think Russell Martin this season ndiye amekuwa na hiyo mentality ya we will play like that till the end. Lakini sasa till the end ni lini? Wakikuwa relegated because of that, will they be comfortable? Hebu tuone Southampton wako na nani next? Wako na Brighton next. Brighton walipiga Bournemouth. Ah, hapana. Walipiga Bournemouth. Southampton wako na Brighton away next. Brighton ndio itakuwa home, alafu Southampton their next home game watacheza against Chelsea. Msishangae, msishangae Southampton ikipiga Chelsea hiyo siku. Wait for it. Wolves pia have been good but shida ni results. Shida ni wana concede very many chances. Wolves wana creating chances pia. They are very good at creating chances but the problem is chances zenye wana create na zenye wana concede, zenye wana concede ndizo mingi. Crystal Palace wako inconsistent. Nataka tuone Palace wako namba ngapi, wame concede ngapi.
Juu I think Palace, out of everyone mwenye ako kwa relegation, Palace ndio wameconcede the least, kwa sababu Ipswich wameconcede 23, Palace 17, alafu Southampton wameconcede 24. Aya, naambiwa wewe ni hater wa Chelsea. Aya, Chelsea fans wameanza kutoka. Unajua the worst part ni nini? Sipendangi kupatia my rivals. Sipendi kupatia rivals wangu, naitwa aje? Kama notes, ama sipendi kuwapatia tips. But unajua next time, I'm saying this with a lot of pain, but next weekend Man City ikilose against Liverpool, alafu Chelsea na Arsenal zishinde, hizo teams mbili zinaruka Man City. Sijui kama umeshika point yangu. Next weekend City tukicheza against Liverpool tushindwe, alafu Arsenal na Chelsea zishinde, zitaturuka zote mbili. You get it? The next game Arsenal wako nao ni away against West Ham. Chelsea the next game itakuwa next week against Aston Villa. Watashinda hizo game zote mbili. I guarantee you watashinda hizo games zote. Most likely next week saa kama hii Man City tutakuwa number 4 most likely next week. The only way tutakosa kurukwa na Arsenal na Chelsea ni kama tutashinda Liverpool, which is very difficult. Meaning next week saa kama hii tukiongea, ama next week time kama hii, okay, hiyo game ndio ya mwisho, so hamta ni the only way tuna survive ni if Arsenal wa nini, Arsenal wa draw ama wa lose ama Chelsea draw na lose. Mr. Morgan anasema second half I don't expect any half time change, but I'd like to see Amad in hiyo Garnacho inside forward role. Okay. Rasmus up front at some point in the second half. Luke Shaw pia unataka Luke Shaw to feature. I don't think Luke Shaw atacheza. I don't think kumweka game kama hii yenye iko na what, iko na pressure ama ni the first. I think Luke Shaw the next, kama in my opinion I think the best game kumweka ni hiyo against Bodo Glimt. Juu mtakuwa home playing against a weaker side in Europe. I think that will be the best moment kumuintroduce. Hii point yenye unasema Amad kwa hiyo inside forward ya Garnacho, ndio Amad acheze hapo ina maana unajua mtu mwenye anacheza hiyo position on the other side ni nani? Fernandes anacheza wapi? I think Fernandes ni anacheza hiyo position ya Garnacho on the opposite side. Garnacho ako huku chini, Fernandes ako hii side ya juu. Alafu nani ako mbele yao? Rashford. So the only way Amad atacheza hapo ni either mtu mmoja atolewe hapo, and I don't think Fernandes atatolewa. Mazraoui some minutes at left wing back, also changes to double pivot. Argue, probably Ugarte more than Mainoo, or Ugarte ndio akona more chances za kwetu. Alafu game ishaanza, naongea tu. Ai, imeanza, tumeshapita dakika ya 46. 5. Mazraoui some minutes. The problem with hii comment ni itabidi sasa Man U wa change formation sana. Juu Mazraoui akienda left wing back, nani atacheza position yake? Do you think Amorim ata change defenders, center backs within the first game yenye amecheza? I don't think so. I think ata stick to what ako nayo kwa uwanja. The only changes yenye ata make ni attacking wise. Dalot, Garnacho tolewa, karibu ingie. Karibu ingie, time yangu iko mbele sana for fuck's sake.
That was a great run by Garnacho. Kama angeweza kusneak hiyo ball into the far side, lakini goalkeeper amesave. Hakuna mtu amemake changes between either side. Tuanzebe. Aya, throw in ya Man U hapa. The second half. Amad Diallo. Garnacho wins the ball back. Fernandes anaruka but the ball is higher. Davis. Nilikuwa nataka niulize Morgan kitu, sijui kama ako hapa. Nilikuwa nimuulize, would you take the draw against Ipswich? Would you take a draw? Ama is a draw a good result for you in terms of Man U? Huu number 7 wa Ipswich ni fraud pia yeye. Goalkeeper amempigia ball safi. Nataka kuona venye Man U watatafuta bao yao. Mazraoui anapiga mtu chenga hapa. Amad Diallo. Eriksen. Fernandes loses the ball. Ah! Ipswich wanapoteza mpira. YouTube is not doing what. Something is happening. No, anarusha nyuma. Ai, amepeana throw in. Nilikuwa nadhani itakuwa foul ya Man U hapo. Assistant referee. Morgan anasema no way, anakataa, anasema hataki draw, he only wants a win. Mchunge sana. Mchunge sana Ipswich isiwafanye aibu siku ya kwanza. Lakini unajua the worst part is if Man U lose, watajitetea waseme coach wao bado haja train players. They will always this season watu wa Man U watakuwa na excuse every time. Oh, coach alikuja mid season, is not that hajapata time ya kutrain, hajanunua wachezaji.
Delap, nice. Ona huyu number 7 across kama fala. Ngoja uone. I told you. Ai, Delap amemiss. Weka shot. Corner. Chunga sana msikuwe cooked hapa Man U. Another save by Onana. Onana ameimprove game. Liam Delap ako strong, man. Ai, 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 hii ilikuwa bao walai. Wow. Onana amesave hiyo. Ai, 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 ah. Lakini unaona Onana ata make save kama hiyo alafu afungwe bao ya ufala sana. Ipswich wanakaguza. Ipswich wanapanga. Sijui kama from your side kama unaweza unasikia kenye nasema, type yes. Juu sijui mbona mashine yangu inasema error. Inasema YouTube is not receiving. Sijui kama you can see. If you can see, unaweza type tu yes tu ndio nijue. Kitu. Au Hutchinson anatutease tu hapa. Garnacho ako peke yake. Nice tackle by the defender. Wow, huyo defender ameokoa. Wow, lakini Garnacho hiyo touch ya mwisho imemtoa kwa hesabu. Alikuwa ameenda ku cross ball, oh, si touch. Kona ya Man U hapa. Sema yes. Kwa hivyo mashine yangu ndio it's fucking with me. Pigwa ndani, goalkeeper. Sijui mbona mashine yangu siku hizi ina behave kuna ufala sana. Inaniambia, inanidanganya that it's not transmitting. Inajaribu kunipima. Bruno. Oi, imetolewa. O'Shea. O'Shea. Second half Man U in the last 5 minutes Man U wamejaribu kuweka momentum. Kwanza ni Fernandes angeshoot hapa. Pap. Piga mabadiliko hapa Man U. Shaw amewekwa. Mr. Morgan was right on that one. Kwa nimesema that Shaw maybe hawezi kuwa intro. Ukiona sasa amekuwa introduced kwa hii game inamaanisha saa hii ako fully fit. Casemiro anatolewa akiwa na Mr. Jonny Evans. Shaw ndio atacheza kama left center back kama cheza kama yeye ndio anacheza kama left center back. Second half ni kama kuna tactics zenye zimechange. Juu ni kama Garnacho anacheza hii wing opposite, Fernandes ameenda hii wing ya huko juu. Kesho kuna game ingine ya Newcastle versus West Ham. Foul ya Man U hapa. Peana foul ya upuzi sana ure.
Hey, Onana. Corner, ah, si corner, throw in Manchester United. Man U wameweza kuregain some form of control hapa. Naona Mount ana warm up hapa wakiwa na Zirkzee. Misplaced. I think hizo changes zenye Man U wamemake, wameweka Ugarte na aya, alitoa Casemiro akabakisha Eriksen. Ala, mimi nilikuwa nadhani Eriksen ndiye alichujwa. Diallo ana recover very good. Unaniambia time iko nyuma, iko nyuma. Shaw coming on, who could have predicted that? Uli predict hiyo. Uli predict hiyo. Credit to you. Nitakuwa na host awards. And the person that ali predict the most unexpected thing award goes to Diallo. Ako very good kwa hii position anacheza as sasa huyu jamaa wa Ipswich anafanya nini? Diallo ako very good in playing as a fullback. The only concern is whether or not inamlimit from advancing. Juu hadi ukiangalia heat map yake, most of the time ako in their second in the half ama ako kwa half ya Man U. But sasa hiyo nayo ina come with the territory of playing a fullback. As a fullback, I mean. Amad anajaribu kufind something, ana mess up. Haya, mlikuwa mnaniambia Amorim ako na charisma. Acha tuone hiyo charisma itampeleka hadi wapi. Omari Hutchinson. Manze, team zote siku hizi they are confident with playing with the ball. Imagine hii ni Ipswich imetoka relegation, hii si relegation, imetoka Championship, imekuja EPL na it's playing against one of the biggest teams in the EPL na wako na hiyo courage ya wanarudisha ball hadi kwa box yao, wanarudisha ball hadi kwa goalkeeper wao. Saa hii football, kama you are not a technical player, huwezi toboa. Jamaa wanapiga touch bana. Ukirudi nyuma hata 20, nakumbuka 20, ilikuwa 20 what? 2014 huko 2015, zile moments zenye Manuel Neuer ndiye alikuwa the only goalkeeper mwenye was good with the ball on the feet. Na watu walikuwa nadhani in itself walikuwa nadhani that was crazy. Pep ndiye alileta hii system. If you are giving credit, yeye ndiye aliintroduce hii system ya total football yenye kila mtu anaweza cheza mpira. Kwanza venye alisign Ederson, ilikuwa 17 18, ndio hiyo system sasa ili catch up. Alianzisha the same style with alianzisha the same style akiwa Bayern. Juu I think hiyo period yenye Pep alikuwa Bayern watu wengi huwa wanaiunderrate sana, ama watu wengi they don't know about that time, but I think hapo ndio zile the ideas zile zenye Pep alikuwa nazo hapo ndio zilianza si ku catch on. Juu hadi akiwa Barcelona I remember 2008 2009 final against Man U, bado Barcelona walikuwa wanajaribu kuplay out from the back. But hiyo period yenye Pep alikuwa Bayern, alikuwa na ali bring changes zingine zenye ni zili change football. Juu at the same time akiwa huko ndio alipatana na mtu kama Philipp Lahm. Sijui kama mnajua Philipp Lahm mwenye alikuwa one of the best fullbacks. Alikuwa ni yeye, I think Dani Alves, akina Dani Alves, Marcelo na Philipp Lahm, hao ndio walikuwa the first generation ya the modern fullbacks. Tuanzebe anapelekwa chini hapa, Man U na win ball back hapa. Piga juu na Ugarte, mpira inatoka nje. Man U wameanza kucheza ile football yao sasa ya kupanic. Ile yenye wanapata ball wanapiga tu juu kutafuta mtu mwenye anakimbia. Yeah, nilikuwa nasema that Marcelo ilianza kwanza na Dani Alves. Alafu watu kama Marcelo na Philipp Lahm, I think hao walikuwa the first generation of the modern fullbacks. Zamani kulikuwa na hao unicorns wenye walikuwa wana pop in, wenye walikuwa good fullbacks, watu kama kina Roberto Carlos na Cafu, wao walikuwa good. But I think in terms of modern football, hao watatu Marcelo, Dani Alves na Philipp Lahm, hao ndio walikuwa the first. Hata Abidal mwenye alikuwa Barcelona, yeye alikuwa anajaribu, but unge notice that yeye ako very hayuko fluid in playing football that way. But the three wenye nashinda nikimention hao, I think ndio walikuwa the first generation of the modern fullbacks. Pelekwa chini hapa mchezaji wa Ipswich. Rashford ameanza ku lose his head. Hajaonekana tangu the first minute. Tangu afunge bao, I don't think Rashford ameonekana tena. Ipswich wanataka kupiga mabadiliko hapa. Timer yangu iko nyuma as wana make hizi changes, wacha ni adjust hii timer. Nachukianga sana timer ikiwa nyuma juu huwa inani mess up. Szmodics anatolewa, alipata ile chance moja. Szmodics ndiye alifunga ile bao against Man City ile siku yenye Ipswich walikuwa the Etihad. Na pia mtu mwingine anaitwa Cajuste anakuwa introduced hapa. Set piece hapa ya Ipswich. Zirkzee naona anapewa instructions na Højlund na Zirkzee wanakuja kuingia. Most likely Rashford atakuwa withdrawn. Most likely atatoa Højlund na ati Højlund atatoa Rashford na the other guy, the young Argentine guy, the Garnacho. Hao ndio the most likely wenye watatolewa. Diallo anapelekwa chini hapa. Man U wanapiga changes hapa. Højlund na Zirkzee, two center forwards. Hii I think ita change dynamic yenye Man U wana apply saa hii. Saa hii I think this is the first time yenye Højlund na Zirkzee wanacheza in the same game. Luke Shaw amekaa ako very anakaa ako ready to do his business. As I say that, ana lose ball. Dalot anasukumwa hadi nyuma, but Fernandes anapatia Rashford kona ya wana Man U.
Kona ya mwana Man U. I think watapiga kona alafu ndio implement changes. Awa, wanatoa Rashford. Ai, number 14 nani? Eriksen. Amorim ana throw curveballs at us. Tunadhani anatoa mtu mwenye Rashford. At least tumepata mmoja leo. Rashford na Eriksen wanatolewa. Højlund ndio atacheza as the center forward. I think Fernandes atadrop aende midfield, occupy hiyo position ya Eriksen, alafu Zirkzee acheze kwenye Fernandes alikuwa. Kona ya mwana Man U hapa. Lakini inamaanisha that this guy wants to win this game. Pigwa ndani, goalkeeper. Goalkeeper ametema hapa. Haya. Zirkzee ndiye anacheza hiyo position yenye Fernandes alikuwa. I think Fernandes atakuwa kando ya Ugarte. Najua sahii watu wa Man U washaanza kushangaa hizi ni changes gani zenye huu manager ana make. Hey, walikuwa wapatikane hapo. Patia Højlund. Ai, Højlund ungeshoot ball hapo man. As much as mi si wa Man U, ungeshoot ball hapo. Space ilikuwa isha open up. Man U wako na some form of control. Yep. Man U wana control game sahii. Wanatafuta hiyo bao yao moja wafunge siku. Hadi venye wanacheza unaweza ona wanataka kupanga Ipswich. Haya, throw in ya Ipswich as we dance our way into the 70th minute. Imekuwa dynamic Amorim. Hadi zile changes zenye amemake ziko very questionable. Ama ni sikuwa na expect angetoa huyo hizo zile changes amemake yani. Hiyo ndio kitu yenye namaanisha. Hiyo ni foul. Hiyo ni foul. Tuanzebe anapeleka Garnacho chini. Oh. Game ya Real inaenda aje? Acha tuone. Madrid wako ngapi? 0-0 dakika 32. Nimeona pia Napoli wanacheza against Roma wako 0-0. Twende. Delap weka kitu. Ah, Delap. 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 Sahii ungekuwa na two ama hata at least one goal. Ah, umeshoot. Go off the I think the worst thing yenye inaweza happenia Man U is if they concede. Man U wako na possession ya 73 kwa second half, meaning that second half imekuwa only one way music, ama imekuwa only one way traffic.
Haya, acha tuone kama they'll be able to go home with something. Onana anapiga juu. Hey, anarudisha Ipswich, wanachukua tu bola wanarudisha kwa goalkeeper wao. Hii ni team iko relegation inacheza mpira hivi. Wow, football imekama a long way. Kama hivi ndio team iko kwa relegation inacheza this type of football. Mchunge sana Man U, msifungwe. Mchunge sana. Man U wana win the ball back with Ugarte. Anaifloat, anapeleka kwa Garnacho. Garnacho against Tuanzebe. Garnacho anaingia ndani. Hakuna mtu wa kurudisha. Kuna mtu ameguza hiyo ball Garnacho. Hakuna mtu ameguza hiyo ball. I think Ipswich kama wamekuwa more reserved in terms of they are comfortable with the draw, meaning that most likely Man U ndio wata go for the 3 points unless something very major happen, kama vitu kama red cards ama penalties. I don't think ati Ipswich watakuwa off the rails wakijaribu ku win game. Juu hadi zile changes zenye wamemake ni kama zime amepoteza mpira hapa. Ai, goalkeeper alikuwa wow, hiyo ni weird. Goalkeeper ameclear ball ikaenda ikagonga linesman direct. Imegonga communication device. Imegonga communication device ya linesman, but ni throw in ya Man U bado. Zirkzee, hiyo ni ya Ipswich bro. Si Ipswich imegonga Zirkzee wa mwisho. Imevurutwa foul ya Ipswich hapa. 75 minutes tunaenda kuingia. A lot of wind. Unaona kuna upepo mingi sana huku. Haya. Haya, Garnacho anafika. Narudisha nyuma kwa Luke Shaw. Ah, si Luke Shaw, ni Ugarte. Fernandes. Garnacho I mean. Mazraoui. Zirkzee. Amad Diallo. Zirkzee. Ah, Zirkzee una shoot ball hapo ya nini? You're not that guy bro. Ukiangalia facial expression ya Amorim unaweza tell that ako annoyed. Piga juu.
Piga miguso hapa Man U. Haya, Dalot. Naanguka akiwa peke yake hapa Dalot. Fernandes. Dalot anajivuruta juu anaamka. Fernandes. Fernandes. Pelekwa chini Fernandes. Free kick Man U. Free kick for Manchester. Amad. Fernandes ndio I think yeye ndiye atapiga hii free kick. Iko very central. Hapa kuna hatari hapa. Hapa kuna hatari. Nanusa bao hapa. Nasikia harufu ya bao. Nasikia harufu ya bao hapa. Sikia harufu ya bao. Sikia harufu ya bao hapa. Sikia harufu, nasikia harufu hapa, kuna bao inanuka hapa. Stinks like a goal, stinks like a goal for Man U, ina stink like a goal. Haya, acha tuone hapa Fernandes. Wide. Wow. Nilikuwa naona kama imeingia. Aish. Amepeleka opposite side. Wow. Lakini ilikuwa ina move away from the goalkeeper. Ipswich ni kama zimekwambia Ipswich wanataka draw. Watachukua draw. Juu the last kama 20 minutes I don't think wamekuwa lively. Nakaa ni kama wana struggle hata ku put a few passes together. Sijaona hata wakipass ball 5 passes. I have free kick ya Man U hapo. Sijaona Ipswich wakipiga hadi passes 5. Mazraoui amegongwa kwa kichwa. Very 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 what? Nilikuwa niseme very what? Aya. It's like subbing on a certain English player whom I can't mention. Who? Unasema nini? Sub sisi. Kuko na players wengi sana English. Philip Walter Foden, achana Foden bro. Sahi sisi tuko vibes. Vibes. Sahi si Man City tuko vibes tu. We are just here to breathe air. Tucheze mpira, tukishindwa tukishinda ni sawa, tukikosa kushinda ni sawa. We can't win forever. We can't win everything. But January, na I guarantee you guys, if Man City utafika January, we sign two good players wa midfield. Nitarudi. Players wenye nataka Man City wa sign midfield in January, Douglas Luiz from Juventus, Zubimendi from Real Sociedad. Wakisign hao wawili, nitapata chest. Bora wa sign player. Wasikose kusign player in January. Lakini Foden amekuwa na season yenye iko very, tuseme unconvincing ama tuseme tu poor in general. Kwa sababu at the same time I think ame create chances, but zile chances zenye amecreatia players wenzake hawakuweza kutake advantage of. Kama ile game ya Sporting, I think Foden alicreate enough chances for Haaland. Foden mwenyewe alifunga one goal hiyo siku.
So unaona kama if Haaland took those two ama three chances, tuseme tu two chances on that day. Kama Haaland angefunga hiyo siku, Foden angekuwa na assist kadhaa. After hiyo siku tulienda tukateswa na kina hata Brighton I think bado ali create chances. Do I want him to score more? Yes, kwa sababu hii kitu ya Madrid wamefunga Mbappe goal, najua tu ni penalty. Mazraoui amerudi. Bruno Fernandes. Nice ball kwa Højlund. Meguza handball hapo nini? Oh, game midweek kuna games kali kali. Kuna game ya Real versus Liverpool. Hiyo I believe me you tutakuwa hapa. We will be here to witness the what? Whoever fails take advantage, you see. Barcelona jana they shamelessly did that thing. Ah, Ipswich washatosheka na draw na watafungwa tu dakika ya mwisho. Man U, I guarantee you Man U they will score. I guarantee you Man U will score in this game. Juu Ipswich hata kama wametosheka na bao moja wakai hata nakwambia hata they are not even putting hata kupass ball five passes imekuwa ngumu for them. Wakipata tu ball everything, kila kitu wenye wanataka kufanya ni kurudishia goalkeeper wao. Kama sahii wamesikia because they've passed the ball a couple of times. Very nice. Wamecheza vizuri the last few passes. Pass ball. Pass ball, we fraud. Clark we ni fraud. Walitoa Delap, nika juu sioni hata Delap kwa uwanja. Ah, Mason Mount atakuja kuingia kwa nani? Atakuja kuingia kwa nani Mount? Garnacho. Toa Garnacho. Mount aliambiwa na niliona Mason Mount atakuwa one of the heavily relied on players by Amorim. I don't think tangu amsign amekuwa good. Tupatie bao hapo dakika ya mwisho Ipswich. Score against this United frauds. Hutchinson. Pelekwa chini hapa na Mazraoui. Mazraoui wins the ball back. Mason Mount nje ya box, nje ya box. Ai, Clark. Kisu, nataka tu kisu dakika ya mwisho. Ai, direct kwa goalkeeper, direct. Kisu tu hapo dakika ya mwisho. Who could have predicted all the players coming on? Ai, kwani ulipredict kila mtu mwenye anaingia? Acha nione. Acha nione. Sidhani ulisema Mount.
Ah, ndio hii comment yenye ulisema. Ulisema tu Rasmus na Shaw. Mount huku predict. Hapa kuna mtu anafunga. Hapa hii bao, there is someone that will win this game. Højlund. Ah, amewaste. Amewaste. Alhamedi huyu mwenye aliingia in place of Liam Delap. I think nitakuwa na watch games zingine. Nitakuwa na watch games za team zingine juu sahii sisikii pressure. Aya, huyu jamaa alisema Mazraoui some minutes at left wing back. Hiyo hapana, hiyo ilifail. Pivot akasema Ugarte more than Mainoo. Okay, hiyo ni correct. Mason Mount. So umepredict ngapi leo? Acha tuone. Ya Rasmus 1, Luke Shaw 2, Ugarte 3, Mount 4. Okay, hiyo ni very good. Lakini sasa ndio tukushike. Next time uko unatupredictia pia nani anatoka, nani anaingia. Is that fair? Ama I'm being unfair? Juu unaweza kuwa ulisema hivyo lakini huku unajua nani anatoka. But leo, juu leo ni day one ama leo ni the first time we are playing this game, unatuambia nani atatoka na nani ataingia. I think that will be fair on everyone. Haya, tunaenda kuingia, tunakaribia dakika ya 90. I still think kuna mtu atashinda hii game. Someone will go home with 3 points. Kuna mtu atashinda hapa tu in the end. Onana na collect. Diallo ni kama atakuwa established. Atakuwa established as the naongeza only 4 minutes shamelessly. That game wangeongeza kama 5 minutes ama 6 minutes. Considering hizo ma injuries zote na ma subs. Timu zote zimetumia subs tano. Na Mazraoui kuna time alikuwa chini down. 4 minutes ni kidogo sana. Faster. Nice. Tuliza. Ah, namwambia tulize, anataka ku come up with a spectacular. Anataka ku switch wing with a back kick. Pigwa juu hapa naona na Zirkzee, Fernandes, Luke Shaw. Change wing anapatia Diallo. Ugarte. Mr. Luke Shaw. Ugarte, Luke Shaw.
Man U wanatafuta one last opportunity as tunafika dakika 92, pigwa ndani. Amad, very nice chest control. Amad dribbling. Amad naingia ndani ya box. Amad Vrutwa blocked. Wow. Ilikuwa jamaa amejaribu ku create kitu hapo. Mazraoui anarudisha nyuma kwa De Ligt. Pigwa moja ndefu Rasmus. Rasmus. Højlund ana win corner as we enter the 93rd minute. Maybe hii ndio inaweza kuwa chance yenye Man U wata come up with something. Fans wa Man U naona wana clasp their hands praying. One last chance perhaps. And Bruno Fernandes, goalkeeper, anachukua poor corner. McKenna anaambia players wake wote waende mbele. Faster. Ah, Ipswich ni maumbo walai. Wanacheza vizuri alafu wanajiharibia tu wenyewe. Game imeisha. Draw. Draw for Man U against Ipswich. First game for Rashford ana smile, unaweza dhani hata Man U imeshinda game. Anakaa ko delighted. Sema ai, unajua mimi pekee ndio nilifunga. Mimi pekee ndio nilifunga. Anakaa Rashford anakaa mtu anaweza sema hivyo. But yeah, Morgan anasema good game. Good game. Good game aje na umedraw. You wanted to win the game. Man U amekuwa previously kama ni under Ten Hag wangecheza 50% of the game well, 50% of the game poorly. Leo I think the largest portion of the game wamecheza vizuri, kama kitu kama 70% ama kitu kama, wacha tuseme 70, juu pia Ipswich wamekuwa good in terms of kuweza kulimit Man U, but I think performance ilikuwa good, but ile problem ya kufunga mabao bado iko very what, bado hiyo issue iko very significant kwa timu yenu juu yeah, sioni bado mtu mwenye ako na killer instinct hapo in front of goal, especially for United. Mlifunga bao ya mapema Man U, and I think hiyo kuna venye iliwasaidia na bado iliwa disadvantage juu ni kama after that, after first half mli go back na after kwanza after the first 30 minutes kuna venye Ipswich wali grow into the game. Second half I think Ipswich walikuja na mentality ya we already have something, so if we don't score another one maybe we protect what they have. Hawezi wa judge kwa sababu wao they are in a different fight compared to enye Man U iko, kwa sababu a draw against United for Ipswich hiyo ni good for them. But I think system yenye Amorim ako nayo nimeiona na sitaki kusema niko impressed ama juu it's too early, but I think ameweza kuiestablish very early on. Kuna moments kidogo mlicheza cheza kidogo kama ni time ya Ten Hag, mnapata ball mjaribu kupiga juu, mkijaribu kuplay hiyo terrorism football, and I think hiyo ni kitu yenye Amorim atajaribu Kuiminimize as much as possible, juu I don't think ati game ikikuwa ngumu, the first instinct enye Man U wanafaa kuwa nao ni piga ball juu tutafute mtu mwenye anakimbia. But otherwise, I think man of the match in my opinion ni Amad Diallo. I think this is one of the, considering that amewekwa position yenye watu wengi hatukuwa tuna expect acheze, I think amekuwa very good. Kuna moments kidogo alikuwa exposed in the first half, mara kama moja ama mbili before Ipswich wafunge bao. Kuna mara kama mbili Diallo alikuwa exposed, but other than that, I think amekuwa very confident considering that anacheza as a wing back. I think iko sawa, amekuwa sawa. Mi ningempatia yeye man of the match. Ipswich on the other side niwapatie credit, wanang'ang'ana kucheza good football, especially in front of their fans, especially against big sides, na hiyo ni kitu yenye huwezi wa criticize. But at the end of the day, watakuwa judged na whether or not wata remain in the league. Siku yenye league itaisha ama after match day 38, I think watu hawatataka kujua kama you played good football, watataka kujua kama Ipswich ili remain in the EPL. But I think draw in our suit better off compared to Man U. Juu Man U maybe they wanted the 3 points ndio wafike 18 points, na hiyo ingewapeleka a bit higher, kwa sababu kuna teams mingi sana ziko na za hapo katikati zimekuwa shaky shaky. Other than that, unless there is something else unataka tuongelele, whoever is watching, ikifika 9:32 nita leave. So kama kuna kitu yenye unataka to discuss, you can perhaps comment ndio tu summarize. Sijui kama kesho nitaweza kupata time ya kuwatch hiyo game ya Newcastle versus West Ham. I think hiyo game itakuwa very lively, but bado kesho ni Monday na kesho tunafanya the what? Tunafanya the match week review ama match week reaction masaa ya 8 ama 8 p.m. in the evening. But hiyo game ya nani? Hiyo game ya shida ya kufanya watch along sana, unachokanga to a point that unaanza hata ku lose thoughts zenye ulikuwa umepanga. Hiyo game ya Newcastle na West Ham itakuwa Man U wako number 12 with 16 points. So ni kama wame remain in the same position. Liverpool wame extend their lead, saa hii wako na 31 points, 8 points in front of City. Man City tuko na goal difference ya 5. 5. 5. Wow. 5. Goal difference Man City tuko na 5. Shocking. Eh? Ati let's talk about how De Gea is leading Fiorentina to the top. Kwani De Gea anafanya nini? Game ya Napoli iko aje? As we finish up. Fiorentina waliweka clean sheet leo, Napoli wamefu. I think Napoli ndio the strongest side kwa EPL, kwa ati EPL, kwa Serie A saa hii. Napoli ndio number 1, Atalanta number 2, Inter Milan number 3, Fiorentina 4. Okay. Maybe Fiorentina wako na fight. Na ni kama Juventus iliisha. As I finish up, nilikuwa nasema that kesho I'll do my best ni watch hiyo game ya Newcastle versus West Ham, but no promises, but naweza kuguarantee that the match week review yenye itakuwa 8:30 p.m. kesho utafanya. So kama utakuwa available, come, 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 come and tutadiscuss hizo teams zote. Tutadiscuss game ya Chelsea venye walicheza, game ya Arsenal venye walicheza, City obviously venye City walicheza against Spurs, Liverpool leo tumeona wakicheza. I don't think itakuwa mrefu sana kwa sababu sijawatch games mingi this weekend. But yeah, make sure you like, you sub to the channel. I think YouTube kuna venye they are frauding me kwa sababu I don't think they are, juu they are pushing the, see, they are pushing, they are not pushing the video to many people as previously. Maybe ni kwa sababu nilienda close to one week ama 2 weeks without posting something, so maybe the algorithm is punishing me.
Juu kuna venye views zimepungua. So kama sijui kama ukilike itasaidia most probably, so you can support that way. But yeah, I want to end it there. Nasema nitakuwa na watch games mingi za zenye si za Man City ama Barcelona juu sina hata stress nikiwatch hiyo game. Timu yangu I participate, so maybe sina stress mingi, but I want to end it there and I'll see you guys kesho hiyo 8:30 p.m. Itakuwa very short show sababu itakuwa kama 30 minutes, maximum 45, tukijaribu kuanalyze what happened in the weekend. And I'll see you guys kesho. Make sure that you hit the like, subscribe na share video kwa wase wengine wenye wanapenda football. And I'll see you guys kesho at 8:30.